Ilikuwa mechi ya kukata na shoka, mechi ambayo mashabiki wengi wa Dar es Salaam, mashabiki wengi wa mikoani, mashabiki wengi wa Afrika Mashariki, mashabiki wengi wa Afrika kwa ujumla wakifuatilia mchezo huu dhidi ya Dar es Salaam Young Africa wakicheza na TP Mazembe kutoka pale DRC Congo. Mchezo huu ambao umemalizika kwa Dar es Salaam Young Africa kuweza kumtundika mabao 3-1 Congo DRC, ambayo ni timu hiyo kutoka huko Congo DRC ambayo ni TP Mazembe. Mchezo huo umekwisha sasa katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo ulikuwa unachezwa hapo, lakini pia jana tumetizama mtanangi mwingine wa kukata na shoka kati ya Simba dhidi ya Raja Casablanca ambapo Simba ilichapa mabao 3-0. Kwa hivyo Dar es Salaam Afrika leo imeheshimisha taifa, imeheshimisha wananchi ambao wanaishi Tanzania lakini Afrika Mashariki kwa ujumla. Kama unavyojua TP Mazembe sio timu ndogo, ni timu kubwa sana, japo ukiangalia katika siku za hivi karibuni hawakufanya vizuri sana kutokana na namna ambavyo mambo ya kisiasa, lakini pia mpira nao umebadilika katika bara hili la Afrika. Kwa hivyo sasa tusubiri kuona nini kitajiri, lakini Dar es Salaam Afrika mchezo wake ujao atacheza na dhidi ya Lili Bamako. Lakini kusema kweli Dar es Salaam Afrika imeheshimisha taifa, imeheshimisha mashabiki wanaopenda soka hapa nchini Tanzania. Na sisi Real Media tuliweka kambi hapo kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, na mchezo huu umeweza kuisha magoli yakifungwa na Tuisila Kisinda akifunga Mudathiri magoli hayo ya Dar es Salaam Afrika, lakini pia goli lingine likifungwa na goli la mwisho likifungwa na Tuisila Kisinda ambalo ni goli ambalo kwa kweli kwa goli bora kabisa, ambapo TP Mazembe wao goli lao likifungwa kwa mkwaju wa free kick kunako kipindi cha pili dakika ya 80 na kitu hapo waliweza kupata bao TP Mazembe na kufanya 2-1, lakini dakika za mwishoni tu za lala salama Dar es Salaam Afrika waliweza kupata bao lingine la tatu ambalo lilimaliza mchezo huo, liliwafanya wa Kongo waende kulala. Kwa sasa tuna cha ziada. Hii ni Real Media, tukutane katika taarifa zingine, na pia usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo kwa ajili ya taarifa zaidi. Asante sana na bye bye.